Hey, Bwana Jeremiah, mambo vipi?
Naam, naam. Safi.
Harakati,
Poa za kwako?
maisha yanaendelea.
Safi kazi.
Okay, leo nina na jambo kidogo nataka tuongee hapa ili kama tunaweza kupata moja mbili tatu kuhusu mambo kadhaa ambayo nitakwenda kukuuliza.
Yeah.
Nakufahamu wewe kama ni mtu ambaye ni mdau sana wa mambo ya kidijitali, ni mdau sana na unafahamu vitu vingi vinavyoendelea kuhusiana na teknolojia.
Yeah. Yeah.
Jambo la kwanza nilikuwa nauliza tasnia hapa Tanzania, nchini kwetu Tanzania, katika tasnia ya teknolojia unaitazama vipi? Tuna hali nzuri, tuna hali mbaya, au tupo katika namna gani?
Tupo kwenye transition, hatupo pabaya. Kunakuwa na generation tofauti tofauti na mindset tofauti. Tupo vizuri. Kwa hiyo na hasa wa Gen Z na wanaongeza kasi zaidi kwa sababu wako sana kwenye social media na digital inazidi kukua. Naam.
Aha, kwa hiyo sio mbaya, hali sio mbaya.
Sio mbaya, tunainuka.
Okay, sasa kuna mitazamo kadha kadha ambayo watu wamekuwa wakipokea kuhusu teknolojia, na kuna watu ambao wameathirika, kuna watu ambao wamenufaika. Mfano ukifuatilia hasa kipindi ambacho teknolojia ya kompyuta inakuja, zamani mifumo ya uhifadhi data ilikuwa ni kwa njia ya makadablasha ama document yanakuwa yamejaa ofisini nini, tunajua eh.
Mengi yanachukua space
Sasa teknolojia ya kompyuta ilivyokuja watu wakawa wameathirika, ilibidi sasa mfumo na teknolojia na tabia ikija inawafanya watu waachane na mfumo wa zamani. Ilikuwa tu ni lazima aingie katika mfumo mpya wa kompyuta kwa sababu ilikuwa ni mzuri, una save vitu, una save document, una save space na vitu kama hivyo.
mpya. Naam, naam.
Sasa hebu niambie hapo katika tasnia hii mfano ya teknolojia ambayo imeingia sasa hivi artificial intelligence, nasema akili mnemba, unatazama vipi? Je, kuna watu wataathirika kutokana na hiyo hali kama walivyoathirika katika kipindi ambacho teknolojia ya kompyuta inaingia, watu kutoka makazini kwa sababu ya kuwa na mfumo wa kompyuta vitu kama hivyo?
Yeah, mabadiliko yoyote yanatokea huwa yanakujaga na mabadiliko na effect kwa watu. Kwa mfano, kwa nchi yetu Tanzania hapa East Africa, AI ndio inaingia au imeshaingia, lakini ziko taasisi, inategemea taasisi ambazo zitaadapt mapema kufanya mambo yao kwenye digital na AI.
Mm.
Zitahitaji watu wawe wanaenda kutrain kwa sababu wafanyakazi wao au manager watakuwa bado hawajaadapt kwenye AI.
Mm.
Watahitaji nguvu kutoka nje, wataalamu watakuja kama hivi tunafanya training. Hiyo ni changes mojawapo, watu wataadapt kwenye change, wataenda kwenye training. Lakini nyingine, kuna taasisi ambazo zitahitaji haraka AI kutokana na jinsi ilivyo. Mfano kama taasisi kama za takwimu zitahitaji zikahitaji sana AI kwa jinsi ambavyo hata wenzetu wamefanya. Zile taasisi zitahitaji wafanyakazi wao waadapt haraka. Kwa hiyo sasa pale itakuwa challenge kwa wale watu na kwa baadhi ya hizo sekta za serikalini au sekta binafsi. Kwa watu wataadapt kwenye changes. Baadhi wataachwa, lakini itategemea na speed tofauti tofauti na taasisi mbalimbali.
Mm. Na okay. Ukifuatilia nchini kwetu hapa Tanzania unasemaje katika mfano watu wengi, takwimu kubwa inaonyesha kwamba watu hawajaipokea teknolojia ya artificial intelligence, na wakati mwingine watu hata hawaijui, na wakati mwingine hawajui wanaathirikaje wasipoijua, kwani kuna shida wasipoijua teknolojia ya AI bila kujua kwamba ni kitu ambacho wanaishi nacho na wana interact nacho. Unasemaje kuhusu mtazamo wa mapokeo ya watu?
Kwa hapa kwetu Tanzania, kwa kujibu swali lako direct, kwa maana kwamba wanaiona shida au waifeel. Shida kuifeel ni pia ni mawazo yako na mindset, lakini shida ipo kwa sababu gani? Kwa jinsi ambavyo teknolojia inaenda hivi, teknolojia jinsi ilivyo ni interconnected. Hatuwezi sisi tukajitenga na Kenya na Uganda, nazungumzia East Africa, tukaacha. Kwa hiyo wenzetu wameendelea, na utakuta wewe umefocus sana kwenye makabrasha, lakini watu wanaokuzunguka, kampuni zako shindani zimeadapt AI, zimeadapt digital, kwa hiyo utakuta unaachwa. Kwa hiyo kuna shida utakao uipata. Shida ziko za aina mbili, kuna shida ambayo utaiona haraka haraka, kuna shida ambayo itakula taratibu taratibu. Kwa mfano shida ya ushindani wa muda mrefu, utakuta wewe bado biashara yako inaonekana bado una struggle, unaanza, yani bado haujawa digital. Kwa hiyo hata wateja na market itakuta kuna namna tu inakuacha kidogo kidogo, lakini impact ni kubwa. Kwa hiyo usipo adapt shida ipo.
Aha. Okay. Wewe ni mdau na mtu ambaye anafuatilia sana teknolojia, unajua vitu ambavyo Vinaendelea nchini kwetu Tanzania hapa.
Naam.
Kutokana na hiyo hali ya wananchi, unadhani tutatumia muda gani kuimplement hiyo issue Tanzania, kwamba itakuwa ni au njia rahisi gani itumike kwa ajili ya kuimplement hiyo issue Tanzania, inaonekana ni kitu cha kawaida, kwamba ni kitu ambacho teknolojia ambayo tunahitaji?
Kwangu mimi, kwa mfano wenzetu, nikitolea mfano wenzetu China, wameshaanza kuadapt kwa maana ya kisera, sio tu kwamba AI ni nzuri na nini au kuiadapt, imekuwa ni sera. Kwa kwetu hapa nashauri kwamba hata East Africa, Kenya, Uganda, kwetu sisi tuanze kuwa na ule utashi wa kisera wa kimaamuzi, watu ambao wale wanaohusika na sekta za elimu ya elimu na sayansi na teknolojia, wanasiasa, tuwe na utashi wa kisera, tuingize haya masomo ya AI yawe sasa sio kitu cha ajabu sana. Mtu kama Kiingereza anakikuta darasani, anakifuatilia kama hesabu ambao lazima usome, ili tuwe kama angalau tupate inspiration kutoka kwa wenzetu kama China au Kenya au wapi. Iwe kwenye mtaala, uwe ni kwenye utashi wa kisiasa wetu, AI tuikumbatie. Hiyo itasaidia sana kuondoa hiyo unaosema changamoto kwamba inaonekana ni kitu cha kigeni sana na watu wataadapt mapema. Asante.
Okay, sasa unadhani itachukua muda sana kwa ajili ya hiyo kitu kuimplement Tanzania, na kwa sababu gani?
Sasa muda ni product ya vitu vingi. Muda ni sio kitu ambacho kiko peke yake. Muda ni product ya maamuzi ya haraka na utashi wa watu. Kwa sababu kama tukiamua haraka tunaweza tukaamua tukafanya long phase au middle phase. Middle phase tunaweza tukafanya kitu, tukawa na tekniki za muda wa kati au muda mfupi. Tukaanzisha, tukateua baadhi labda ya vyuo kwa ushauri wangu, au baadhi ya shule vikawa vina implement hizo taasisi hizo idea za AI kwa kuchagua walimu ambao wachache ambao wana expertise au wakawa train wengine. Tukaanza tukawa na target ya muda mfupi. Tusisubiri mpaka tuwe na vyuo vyote viwe hiyo tutachukua muda mrefu kwa jibu lako nikikujibu. Lakini kama tunaweza kwa target muda mfupi, muda wa kati, inawezekana.
Unadhani mfumo wa taasisi za elimu unadhani zina uhitaji wa kuimplement kampeni za kueleza AI ni nini na
Sana sana, yani hiyo ni sana, yani hiyo kitu ni muhimu sana kwa sababu elimu ni kitu ambacho kinabadilika sana. Elimu haitakiwi ni kitu ambacho miaka yote kiko vile vile. Babu elimu maana yake ni elimu ni kitu ambacho kinamfanya mtu apambane na mazingira yake. Sasa mazingira nature, mazingira human nature inabadilika. Sasa hizi elimu ipo kwenye digital na kwenye AI. Hata daktari atatumia mifumo ya kidigitali, AI atapima ubongo. Kwa taasisi za elimu zinatakiwa ziadapti zenyewe zile za kwanza kuadapt, zisichelewe. Hiyo wengine wao wanaiga wao. Taasisi za afya ziige, taasisi za ulinzi majeshi ziige, lakini elimu ndio kitu cha kwanza kabisa na zinaweza zikaadapt. Ni yale mambo ya kuwa tunaamua, tunakuwa na utashi, tunakuwa na masomo, tunakuwa na walimu, tunakuwa na mazingira, hata tunaanza kwa kidogo, inawezekana.
Aha, kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana.
Inawezekana kabisa.
Okay, sasa natakushukuru sana mtaalamu na mdau wa mambo ya teknolojia, umeongea jambo la msingi na imani watu ambao wataisikia hii kitu itaenda kuwasaidia.
Yeah.
Na kwa kumalizia hapo, unatoa ushauri gani, unatoa comment gani watu hasa kuhusiana na teknolojia katika manufaa ya wao, kwa sababu teknolojia, ukifuatilia teknolojia ni kitu ambacho inaingia kila nyanja, nyanja ya elimu ipo, nyanja ya huku ipo, kila sehemu kuna nyanja ya teknolojia.
Yeah. Yeah.
Hata kama sasa hivi inaonekana ni bado, lakini kitu ambacho ni kama chururu, si tunasema
Nondo si chururu.
tunaona si chururu kwamba
Aba si aba, aba na aba.
habari hujaza nini, hujaza kibaba.
Kidogo inajaza kibaba. Tunaanza kidogo. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja mdogo mdogo, lakini baadaye isiwe ikaja watu wakaijua kwa baada ya yaani kwa kuchelewa, wakajikuta wamechelewa, wakajikuta huko nyuma na warudi darasani.
Kipo lakini.
Unatoa ushauri gani kwa general, kwa mtu ambaye anakusikia, mtu ambaye hatajua AI ni nini, na unasemaje kuhusu hiyo?
Sawa sawa ndugu Anka. Ushauri unaofanya naotoa kwa watu ambao wananisikiliza saa hizi. Kwanza kitu chochote kipya kinachotokea kwenye mazingira, kwenye digital, kwenye kama hichi AI, kina mambo mawili. Either una adapt kwa wenyewe au unaachwa nyuma. Sasa nilikuwa nashauri kwamba kwa sababu wanao struggle sana naona sasa hivi sio Gen Z, ni generation ya millennium kwenda juu. Wana struggle sana ila naweza nikawashauri wao, sababu Gen Z wanaweza kanielewa, wako sana kwenye social media, ila wao wasione AI, na washauri wasione AI kama ni kitu cha kigeni. Wawe na mindset ya kujifunza Au kuwatumia wataalamu ambao wanajua kurahisisha biashara zao na mifumo yao ya kimaisha. Sababu AI ni kitu ambacho sasa hizi hauwezi kukikwepa, ni kipo kila sehemu. So wawe na ile hali ya kujifunza na kuadapt kwenye mazingira.
Kwa faida ya msikilizaji, unaweza ukai break down hiyo akajua generally AI ni nini. AI ni nini? Kwa nini? Maana kuna watu wanaweza kusema sema AI ni nini? Ni machungwa, ni maembe, ni manini haya?
AI kwa tafsiri ya direct ni akili mnemba, au unaweza kusema akili bandia kwa mtu wa kawaida. Ni kitu ambacho ni AI ni mfumo ambao kwa lugha ambao mtu ataelewa kawaida, ni mfumo ambao unatekeleza mambo ambayo yangefanyika kwa akili ya binadamu, lakini yenyewe inayafanya kwa haraka na kwa ufanisi, ambayo inakupunguzia wewe akili ya kutumia nguvu, kwa Kiswahili kutumia nguvu sana kwenye kufanya taski zako za kila siku na za kitaalamu.
Kwa ufanisi zaidi.
Kwa mfano AI inaweza kukupa ratiba ya wiki. Kwa mfano kama wewe unataka kwa Kiswahili, kwa mtu ambaye kawaida leo unataka upunguze kitambi labda. Inaweza kuambia kwa wiki, unaweza kuuliza AI kwa wiki nataka nipunguze kitambi nifanyeje? Inaweza kukupa programu nzima ambayo ungeweza kwa daktari yenyewe inakupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ujuzi wa daktari, lakini wewe ujuzi wa daktari tayari upo kwenye AI. Program zishawekwa.
Kwenye mfumo wa kompyuta ambao una
Kwa hiyo inakusaidia huo mfumo wa kukupa majibu yako na kutekeleza kama akili ya kibinadamu inavyofanya.
kama kwa maana hiyo ni kitu ni kama ni mfumo wa kompyuta ambao unaweza kufikiri na kufanya kazi kama mwanadamu. Manake kompyuta, simu zote ni kompyuta. Simu zote ni kompyuta hizi.
Ndiyo, ya, simu niko watu wanatumia AI bila kujua, watu wanatumia AI
Smartphone si ni kompyuta, smartphone. Kwa maana yake na ukifuatilia smartphone sasa hivi zimekuwa karibu kila mtu anayo. Ni kitu ambacho kipo.
sana, yani yeah.
Kwa maana yake ni teknolojia ambayo kila mtu ipo ni handy.
Kitu ambacho kipo ya.
Anatembea nayo na anayo na mkanao, lakini bila kujua.
Haijalishi ni Gen Z, wewe ni millennium, wewe ni Gen X, unaweza ukatumia.
Kuna tabia watu ambao wako generation ya before Gen Z, watu ambao sasa ni makamu, watu wazima, wazee.
Ile yeah.
Wanakuwa kama hawaelewi, wanashangaa kuona Gen Z wakiwa wanaelezea kuhusu unasemaje kuhusu mitazamo wao? Una uhitaji wote wao kubadilika, kuipokea teknolojia au waendelee katika mfumo wao wa zamani?
Nilikuwa anawashauri watu ambao walikuwa kwenye pre-digital, ambao yani ya digital ambao haikupiki walikuwepo, ambao saizi ni millennium na vizazi vingine vya nyuma, achana na Gen Z. Na washauri wachukue mabadiliko kama ni kitu ambacho ni mabadiliko wasishindane nayo, wayakubali. Kuna tofauti ya kukubali na kushindana na mabadiliko. Kwa maana wakubali kivipi? Kwamba kukumbatia AI, kukumbatia digital kunasaidia hata katika kufanya biashara kwenye long term na wajue kwamba hii ni sehemu, ni mabadiliko, sio kama ni lazima, ila ni muhimu. Kitu kishakuwa muhimu kwako utakichukulia kama ni stepping stone kwenye biashara yako, kwenye namna ambayo unafanya mambo kila siku, kwenye jinsi ambavyo unahusianisha na watu wengi. Sababu unafanya biashara pia na Gen Z na Millennium, unafanya biashara na watu mbalimbali, watu wenye mindset tofauti. Utafanya biashara mtu ambaye tayari yuko mbali kwenye digital, anakuta biashara yako bado umestaki huko. Kwa hiyo kutokumbatia kwako mabadiliko kuna kurudisha nyuma. Unaonekana uko serious kwenye biashara yako, unaonekana bado unaanza, bado hujaadapt, unakosa wateja kwa long term, na perception yako kwa vichwani mwa wateja inapungua. Kwa hiyo mabadiliko ni sehemu muhimu sana, watu waikumbatie. Ukishindwa, lakini haya wataalamu watakusaidia kwenye kuadapt kwenye mazingira ya AI na mkumbo wa AI ambao unazidi kukua sasa hizi.
Okay. Basi mimi nikushukuru Bwana Jeremia kwa ufafanuzi fupi ambao utakuwa na faida kwa msikilizaji. Kwa hiyo make sure kama ni mara yako ya kwanza una subscribe, kwa sababu kuna vipindi vikubwa ambavyo vinakuja mbele, podcast kubwa serious ambazo tutakuwa tunaelezea na kujifunza mambo kadhaa kuhusiana na teknolojia na mifumo ambayo inaendelea kwa sasa. Naitwa Aaron kutoka ABA DIGITAL. Until next time.